الأسماء الحسنى يا خالقنا.
A'udhu billahi minash shaitani laini rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina Abil Qasim al Mustafa Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-muntajabin wa ba'd. Qala ta'ala fi muhkami kitabih, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa rasuluhu. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Amanna billah la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ndugu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tunaendelea na mafunzo yetu tunayoyapata kutokana na safina ya Nabii Nuh alayhi salam. Nimejaribu kusoma baadhi ya aya zinayothibitisha na kuonyesha kwa kuwa kipimo halisi ni kipimo cha imani na uchamungu ndio kinachoweza kumuokoa mtu na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia nikasoma hadithi kama mbili tatu pia zinazothibitisha kuonyesha kwa kuwa muumini au Muislamu wa hakika ni Muislamu aina gani. Kwa hiyo, kwa sababu naona vipindi vyetu vimeisha, kwa sababu ndio kipindi cha mwisho, kwa hiyo inshallah nitaka kujaribu kuingia katika natija ambayo tunaweza kutoka nayo katika mazungumzo yetu tuliyoanza nayo kuanzia katika siku ya 20 mpaka inshallah kumalizia. Hapa katika hii aya ambayo nimetangulia kuisoma ipo katika sura Ali Imran aya ya 31. Hii aya inasema, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah, ikiwa kweli munampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi nifuateni mimi, yuhibbukumullah, nifuateni mimi, Mwenyezi Mungu ndo atawapenda. Wa yaghfir lakum dhunubakum, kwa sababu ikiwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi anasema ikiwa kweli munampenda Mwenyezi Mungu basi nifuateni mimi, mkinifuata mimi basi mutapendwa na Mwenyezi Mungu, na kupendwa na Mwenyezi Mungu ndio mutakuwa mumeshaingia katika safina kama hii. Na safina kama hii mkishaingia, basi ndio itakuwa nyinyi ni wale watu mliosamehewa na Mwenyezi Mungu, ni wale watu ambao mtakuwa mumeokoka na ile gharka ambayo ilimpata mtoto Nabii Nuh alayhi salam. Sasa kwa sababu ni kama tulivyosema, kuingia ndani ya safina kama hii si kwa madai peke yake, ni kwa matendo mema. Kwa sababu mimi siwezi kudai kwa kuwa mimi ni mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Siwezi kudai kwa kuwa mimi ni Muislamu kisha hapo hapo ikawa mimi nina dhulumu, mimi nina ghushi, mimi nina nyanyasa, mimi ni msema uongo, mimi ni mzinifu. Ikawa maovu yote ninayafanya, kisha ikawa mimi bado ninadai kwa kuwa ni Muislamu, au ninadai kwa kuwa mimi ni mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali, au nikadai kwa kuwa mimi ni familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali. La, hapa itakuwa ni madai yasiyomuokoa mtu, madai ambayo hayawezi kumuokoa mtu na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndipo hii aya hapa inatuambia kwa kuwa in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume, sisi tuangalie ile safina na ile jahazi ya Nabii Nuh, kama nilivyotangulia kusema, yeye ndo alikuwa nahodha wa safina kama ile, yeye ndo alikuwa kiongozi wa safina kama ile, yeye ndo alikuwa rubani wa safina kama ile. Kwa hiyo ni lazima yoyote atakaye kuokoka, Atakayefanikiwa kuingia katika safina kama ile ndo atakayefika bandarini salama, ndo atakayefika ufuoni salama. Lakini yule mtu anayejiona kwa mimi mwenyewe ni nahodha, mimi mwenyewe ni baharia, mimi mwenyewe ni mtaalamu wa bahari, mimi mwenyewe najua kuogelea, naweza kufika bandarini, naweza kufika ufuoni kwa kuogelea. Hizo ni matamaniwa peke yake hayo, hizo ni fikra, hizo ni ndoto ambazo hazina natija. Ni lazima yule yoyote ambaye anataka kuokoka na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aingie katika safina ya Nabii Nuh, ambapo mwenyewe Nabii Nuh ndio nani? Ndio nahodha wa safina kama ile. Kwa hiyo sisi wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali, ambao tunadai ni Waislamu, tunadai ni waumini, tunadai ni wafuasi wake, tunadai ni wafuasi wa kizazi kitaharifu cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali, haitoshi kwa kudai peke yake, bali Mtume sallallahu alayhi wa ali katika hii aya ambayo tumetangulia kuisema anasema fattabi'uni yuhibbukum, nifuateni mimi. Kwa sababu gani munifuate mimi? Kwa sababu mimi ndiyo qaidi wa safinatikum, mimi ndiyo nani? Ndiyo nahodha, ndiyo rubani wa safina yenu. Yule anayetaka kuvuka salama katika bahari kama hii ni lazima aingie katika safina kama hii, mimi ndio iwe rubani wake, mimi ndio iwe nahodha wake. Lakini yule ambaye atafikiria kwa kuwa akiwa nje ataokoka na adhabu ya Mwenyezi Mungu, itakuwa ni kama wale walioghariki, hawatookoka. Na ndio yule mshairi akasema maneno mazuri, anasema, yeye yamenukuliwa na vitabu tofauti tofauti, lakini mimi nimenukuu kutoka kwenye Tuhaful Uqul. Anasema ta'sil ilaha wa anta tudhhiru hubbahu hadha la amruk, hadha la amruk fil faali badi'u law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman ahabba muti'u. Asema kwa kuwa unamuasi Mwenyezi Mungu kisha unadhihirisha mapenzi yake. Hii inatoa picha mzuri sana, kwa sababu mara nyingine kudhihirisha mapenzi inaweza ninadhihirisha kwa ulimi, mara nyingine si kwa ulimi, ninadhihirisha kwa kujionyesha kwa watu, kwa kuwa mimi ninatoa zaka katika mwezi wa Ramadhani, mimi ninalea mayatima, ninapenda mayatima, ninawapenda wanyonge, ninawapenda mafukara. Lakini ukiangalia miondoko yangu kiuhakika, mimi ni muasi, kwa maana hakuna zuri ninalolifanya. Haya yote sifanyi kwa ajili yangu, nafanya kwa ajili kuwaonyesha wengine. Ndio hali tunayoishi sisi siku hizi, kwa sababu yale mazuri mimi ninayafanya ni mazuri ambayo ninataka kesho ninapokuja katika jamii na jambo langu, jamii inipige makamama, jamii nikimbilie. Kwa hiyo ni lazima nifanye mazuri ambayo jamii kweli itaona kwa kuwa mimi ni mzuri, lakini ule ukweli sivyo. Ukweli umefichika. Ukweli mimi ni kama mtoto wa Nabii Nuh, ukweli mimi ni kama mke wa Nabii Nuh, ukweli mimi ni kama mke wa Nabii Lut, wale watu ambao waliambiwa kwa kuwa mutaingia katika moto wa Jahannam na wale watu waovu. Watu waovu wameingia katika moto wa Jahannam na nyinyi pia mutaingia katika moto wa Jahannam. Kwa hiyo unamwasi Mwenyezi Mungu kisha unadhihirisha mapenzi yake, asema la la, hili ni jambo la kushangaza. Lau kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, yale mapenzi ya kweli ni mapenzi ya utiifu, mapenzi ya kudhihirisha, mapenzi ya kutenda, mapenzi ya kufanya, sio mapenzi ya ulimi na mapenzi ya kujionyesha. Innal muhibba liman ahabba muti'u. Kwa sababu gani? Kwa sababu, na ndipo leo hebu tuangalie mfano mdogo. Wewe tuangalie mtoto wa kiume au wa kike. Mtoto wa kiume ikiwa anataka kwenda kuoa sehemu fulani, ameshapenda katika sehemu kama ile, kwa hiyo anajitahidi miondoko yake, tabia yake, kila kitu anachokifanya iwe ni kitu kinairidhisha familia kama ile. Kwa sababu gani? Kwa sababu anaona nisije nikafanya jambo ambalo lile jambo ile familia itachukizwa na mimi. Sasa hii ni pande mbili, sawasawa iwe ni mtoto wa kike, sawasawa iwe ni mtoto wa kiume. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao kila kile wanachokifanya inakuwa sio kwa irada yao, sio kwa matakwa yao na mapenzi yao, wanafanya kwa ajili ya mapenzi ya yule mtu mwingine. Ndo ile inaambiwa ni kama mtu anayayuka katika mapenzi ya kuipenda ile familia. Kwa sababu gani? Anaona nisije nikakosa kile ninachokitaka. Na kwa hiyo sisi pia ni hivi hivi. Ikiwa kweli itakuwa sisi tunadai ni Waislamu, ni wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali, ni lazima mapenzi yetu tuyadhihirishe kivitendo, si kwa maneno. Ikiwa mimi nataka niingie katika jahazi kama hili, ni lazima nidhihirishe kivitendo ili niingie katika jahazi kama hili. Bila hivyo itakuwa mimi ni kama wale waliotolewa katika jahazi kama hili. Na hapa ndugu zangu watazamaji, ni jambo muhimu sana, ni lazima tulizingatie na tulifikirie, kwa sababu safina ya Nabii Nuh ambayo tumepewa mfano ni safina ambayo iliwaokoa wale waumini katika haya haya maisha ya duniani. Madamu wao ni waumini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaokoa na gharka kama ile. Lakini tunapoangalia safina ambayo inayotakiwa mimi na wewe ituokoe ni safina inayotutoa katika maisha haya ya duniani mpaka kwenda kukutana na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Ni safina ambayo yatakiwa iwe imara, safina iwe madhubuti kabisa, safina ambayo haitotikiswa na mawimbi, safina ambayo itaweza kupambana na dharuba zozote zile ambazo zitakuwa zimekuja mbele yetu. Na safina hiyo haiwezi kuwa ni safina yoyote isipokuwa ile itakuwa ni safina ambayo inayoongozwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Hiyo ni safina ambayo imeshikiliwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Yeye ndiyo nahodha, yeye ndiyo rubani. Bila ya hivyo hatutoweza kuokoka katika dharuba kama hizi. Na ndipo pale kuna baadhi ya maneno mazuri ambayo yamepokewa. Haya maneno yamekuja kwa wengine wanasema ni wasia wa Luqmani kwa mtoto wake, wengine wanasema ni wasia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi kwa Abu Dharri, wengine wanasema ni maneno ya Imam Ali salamullahi alaihi. Lakini yote tunasema shajara tayyiba asluha thabitun wa faruha fi sama, yametoka kwenye asili moja. Kwa hiyo huu ni wasia mzuri sana. Unasema hivi, anasema yabna Adam, ewe mwanadamu, akthir min azad fa inna at-tariqa ba'id wa khaffif al-himla fa inna as-sirata daqiq wa akhlis al-amal fa inna an-naqida basir. Na hata katika haya ya Luqmani ambayo yamenasibisha na Luqmani, yeye anasema kwa kuwa amwambia mtoto wake, ya bunayya ta'allamta bi 7000 min al-hikma fahfadh minha arba'a wa murra ma'i ila al-janna ahkim safinataka fa inna bahraka amiq wa khaffif hamlaka fa inna al-aqabata kaud wa akthir az-zad fa inna as-safara ba'id wa akhlis al-amal fa inna an-naqida basir. Haya maneno yanathibitisha hivi sawa sawa kama nilivyosema, iwe ni wasia wa Luqman na sawa sawa iwe ni maneno wasia wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi kwa Abi Dharr, au ni maneno ya Imam Ali salamullahi alayhi. Haya ni maneno yanatuthibitishia kuonyesha kwa kuwa hii safari ni safari ya dharubu, ni safari mzito, ni safari ambayo inataka uandalizi, ni safari ambayo haitaki sisi tuwe ni watu wenye kudai tu kwa kuwa mimi ni Muislamu, mimi ni mu'min. La, ni safari ambayo kwanza inatakikana nisijitweke mzigo ambao utanilemea. Ni safari ambayo inataka mimi niingie kwenye safina, safina ambayo inaweza kupambana na dharuba za maisha, kwa sababu bila ya hivyo, kama ilivyosema, fa inna naqida basir, yule unayekwenda kuanda kwake Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna kitu kwake kinapita. Mwenyezi Mungu anasema atatufungulia pazia siku hiyo. Akishatufungulia pazia itakuwa kila kitu kiko wazi, mtu hataweza kukanusha, hataweza kusema haya si yangu. La, fabasaruka alyawma hadid, kila kitu tutaona kwa macho yetu. Kwa hiyo yule anayekwenda kutuhisabu, yule tunayetarajia kwenda kwake, sisi tupo katika safina kama hii. Safina kama hii ataka kwenda kutupeleka katika bandari kama ile, katika ufuo kama ule. Kwa hiyo ni lazima tuingie katika hii safina, katika hili jahazi ambalo liko imara kabisa, na hodha wake, rubani wake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali. Bila ya hivyo sisi tutakuwa tumekuwa ni kama mtoto wa Nabii Nuh aliyeghariki katika bahari hii ya dunia na kwenda kupata adhabu za Mola wake. Na sisi hiki kisa cha safina ya Nabii Nuh na mtoto wake inabidi tukichukue, tupate mafunzo kamili, tukiweke mbele ya maisha yetu, tuangalie kwa kuwa sisi, je, kweli tunaweza tukaingia katika safina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali au la? Tusije tukawa ni kama mtoto wa Nabii Nuh tukaja tukaghariki katika adhabu ya moto wa Jahannam. Tusije tukaghariki katika adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni kama tulivyosoma katika huu wasia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali au wa Luqman au wa Imam Ali alayhi salam, anasema kwa kuwa fa inna naqida basir, kwa sababu wajua tusifikirie kwa kuwa tumezoea kudanganyana mimi na wewe. Tutadanganyana kweli, mtu atakuwa yuwafanya uovu wake, ule uovu hauonekani, lakini yule tunayekwenda kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, fa inna naqida basir, hakuna kitu ambacho kinafichika kwake, hakuna kitu ambacho tunaona kwa kuwa ati mimi nitafanya basi yeye hatoniona. La, hakuna kitu kitakachofichika. Kwa hiyo ni lazima tujadidi safina, safina ambayo inatakikana tuipande. Ikiwa itakuwa mimi ilikuwa niko katika safina ya Abu Jahal, ikiwa ilikuwa mimi nilikuwa niko katika safina ya Abu Lahab, ikiwa mimi nitakuwa niko katika safina ya Yazid, sawasawa iwe ni Yazidi wa zama zile au ni Yazidi wa zama hizi, basi yatakikana mimi niifanyie tajdidi, nitoke kwenye safina kama hii niingie kwenye safina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali, ile safina ambayo itaniokoa na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na ndio mwezi umekwisha tena. Kwa hiyo inabidi tujidhatiti, tuwe kweli ni wale waumini wa hakika walioingia katika safina kama hii, safina ambayo inaongozwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali, inayokwenda kwenye bandari na ufuo wa neema na baraka na pepo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali. Inshallah, nataraji katika kisa kama hiki tumepata mafunzo ya kututosha, kwa sababu kama nilivyotangulia kusema, Qur'ani si kitabu cha visa, Qur'ani ni kitabu cha uongofu. Kwa hiyo hivi visa vinakuja kutoa uongofu na kutupa mwelekezo wa mfumo wa maisha ambayo sisi tunaweza kuishi vizuri na kuokoka na adhabu ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.